Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, karibu katika chaneli yangu ya mapishi. Na hii video ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mbaazi. Na mbaazi ambayo nimetumia ni mbaazi ya kopo, lakini unaweza kutumia mbaazi ile ya kuchemsha. Na nazi pia nimetumia ni nazi ya kopo. Naam, niko na kitunguu yangu ya medium size ambayo nimekata, kisha pilipili ya kuwasha na manjano. Naam, so hii ndio mbaazi nimetumia, ni mbaazi ya kopo hii, lakini unaweza kutumia mbaazi ile ya kawaida, yani umechemsha. Na nazi nimetumia ni hii nazi, ziko brand mingi. So guys, tutaanza na nitaweka kitunguu kwenye sufuria kama mnavyoona, kisha nitaumimina mbaazi yangu juu. Mbaazi ambayo nimeuosha nikauchuja maji, kisha nitaumimina juu yake, kisha nitafuatilia na yani tui langu, na tui nimeugawanya mara mbili, so nimetumia half half, yani nusu nusu. Moja nitaweka hapa na ingine nitatengeneza tui nzito ambao baadaye nitaumiminia juu. Kisha nitaweka manjano, pilipili ya kuwasha, kisha nitaweka chumvi, kisha nitawacha uive. So guys, kama wewe ni new subscriber, welcome, na please bonyeza hilo neno subscribe, kisha bonyeza kengele ili ufahamishe ninapopost video yangu mpya. Na yani my old subscriber, asanteni sana kwa kunifikisha hapa. So guys, tuko kwenye road ya kufika 500 subscribers. So guys, mnisupport kama mnisupport, yani share link ya hii video na marafiki wenzako, yeah. Na kama mnavyoona, so nimeuacha ni upikike, na moto ambao nimeutumia ni moto wa low medium heat, yani uive pole pole, yani mpaka maji uishe, lakini usiushe, na ubaki maji kidogo ndo ubaki, yani ubaki maji kidogo, yani fahamu yani, yeah. So guys, kama mnavyoona nimeweka chumvi kidogo, yani chumvi wewe unaweka vile unapenda kiasi chako, na kisha nitafunika, nitawacha upikike tena. Nitaukoroga tu, yani nitaukoroga yani uchanganyike ule mchanganyiko wangu wa manjano na chumvi, yani uingie ndani ndani kama mnavyoona. So guys, niko na swali, wewe wapenda yani kula kama yani kula sio nani yani nimesahau kitu nataka kusema yani. Yeah, yani kwa nasema yani wapenda mbaazi ama maharagwe? So weka jibu lako kwenye comment section below. Naam, kama mnavyoona, so nataka ni maji ishe kidogo, yani isiishe kabisa, bali uwe nani maji kidogo kidogo. Naam, so hii ndio hivi ndio ninavyotaka. Nitauopoa kisha nitaanza kutengeneza nazi, yani kutengeneza tui I mean. Na kisha endelea yani koroga tui lako, usiuache, maana ukiuacha utakatika. Na niliweka tu chumvi kidogo. Unaweza kuongeza binzari nyembamba kama unapenda, but mimi napenda na chumvi, chumvi tu kidogo, yani kiasi la kuleta taste. Kisha nitaukoroga mpaka uive, yani uanze kuwa ni vile. Na mashallah, kama mnavyoona mbaazi zetu zimetokezea. Nitawacha link ya mahamri kwenye description below guys. Asanteni sana kuangalia hii video, msisahau kusubscribe, like, share na wenzio, share video, yani share link ya hii video na marafiki wenzako.